Kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nami nafasi hii ili kuweza kuchangia kamati zetu, ripoti hizi za kamati tatu ambazo zimewasilishwa ndani ya bunge letu leo asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa wazima na afya njema na kuweza kukutana hapa katika kutekeleza majukumu yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti hizi ambazo zinasomwa na hoja hizi ambazo tangia asubuhi leo zinaendelea kutolewa hapa zinaonyesha mapungufu mbalimbali yaliyomo ndani ya serikali yetu, lakini sio kwamba serikali yetu haifanyi kazi, na tunaamini kwamba serikali yetu inafanya kazi nzuri, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi nzuri sana, na tunaendelea kumpongeza na kumtakia afya njema ili aendelee kuwatumikia Watanzania kwa umakini sana na kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia dosari hizi ili serikali yetu iendelee kufanya kazi vizuri zaidi, iendelee kuperform na iendelee kukusanya fedha za umma na kusimamia fedha za umma ili kuweza kutekeleza miradi kwa kasi, lakini pia kuwatumikia Watanzania kwa weledi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mapungufu mbalimbali ambayo yamebainishwa na ripoti za CAG. Nami nitazungumzia machache. Kwanza nitaanza kwenye bohari ya dawa kwa maana ya MSD. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 12 Oktoba ya mwaka 2021 MSD iliingia mkataba na kampuni ya Misri ya Al-Handasia. Kampuni hii mkataba ulikuwa ni kwa ajili ya kusambaza dawa na vifaa tiba kwa item 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba uliingiwa tarehe 12 mwezi wa 10, lakini malipo kwa ajili ya kazi hiyo yalifanyika siku moja kabla ya mkataba kuingiwa. Kwa maana tarehe 11 mwezi wa 10 walilipa MSD walimlipa Al-Handasia bilioni 3.4 kwa ajili ya advance payment kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona hapa kwanza tu kuna jambo huko mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Al-Handasia, kampuni ya Misri, kampuni hii ilishindwa kutekeleza jukumu lake wakati tayari imeshalipwa 3.4 bilioni na ikatoweka na fedha hizo. Mpaka leo fedha hizi hazijulikani ziko wapi, na hawa Al-Handasia hawajulikani hata walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, MSD walipofuatilia Al-Handasia kule Misri kupitia mabalozi wetu kule, alishindwa kuipata kampuni hii. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba kampuni hii ilikuwa ni kampuni hewa, kwa maana haipo, na fedha hizi za umma zaidi ya bilioni 3.4 zimelipwa na zimepigwa, hazipo tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchakato huo na kushindwa Al-Handasia kutekeleza majukumu yake, MSD walimpata mkandarasi mwingine, kampuni nyingine ambayo inaitwa Epico, ambayo yeye alikubali kuweza kusambaza vifaa tiba na kupewa mkataba mwingine wa kuweza kufanya kazi na MSD, na hapo ndipo pia na yeye alipopewa mkataba wa bilioni 10.8 kuweza kusambaza vifaa mbalimbali, na kwa makubaliano kwamba ataanza kusambaza vifaa ambavyo alipewa Al-Handasia ambavyo zilikuwa ni item 75. Ndani ya item 75 kwa mkataba huo pia na mwenyewe huyu Epico alisambaza item 12 kwa fedha ile ile ya 3.4 bilioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona haya ni mapungufu makubwa, ni madhaifu makubwa ndani ya serikali yetu. Tunaiomba sana serikali iweze kusimamia mikataba hii na iweze kufanya kazi hizi kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha ni pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuwatumikia Watanzania, na tunazo shida na changamoto nyingi sana. Sasa tunapoona mambo haya yanatekelezwa, yanatokea ndani ya serikali, ni kuitia doa serikali yetu, ni kumtia doa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu ana nia ya dhati kuweza kuwatumikia Watanzania, lakini mambo haya ambayo yanatokea ni mambo ambayo yanaendelea kumtia doa rais wetu.
Mwenyekiti, tunaiomba sana serikali isimamie mikataba, isimamie fedha za umma kama vile bunge linavyotaka, kama vile bunge lilivyoidhinisha pesa hizi ndani ya bajeti ambayo inaendelea tunapitisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ambazo zililipwa kinyume na taratibu. Kwanza hakukuwa na dhamana kutoka kwa benki ambayo ililipwa, lakini pia hakukuwa na dhamana ya utendaji kazi wa hiyo kampuni ambazo zimelipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanatokea hapa hapa Tanzania, na hao hao Tanzania ambao wanalalamika ndio hao hao ambao wanamkwamisha Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo tunaiomba sana kuweza kufanyiwa marekebisho makubwa ndani na kusimamia fedha hizi za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye jambo lingine. Kuna nakisi ya ukusanyaji wa kodi wa zaidi ya bilioni 887 ambazo hazikukusanywa kutokana tu na mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali zilizoko pale TRA. Na kila siku Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa tunapiga kelele kuhusiana na mifumo ya ukusanyaji na mifumo ya usimamizi wa fedha za umma zilizopo pale TRA. Tunaiomba sana serikali, fedha hizi ni nyingi sana. Ni kwa mfano, kuna mafuta ambayo yaliingizwa nchini kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nje, kwenda nchi nyingine, lakini mafuta hayo hayakusafirishwa kwenda nchi nyingine na badala yake yatumika ndani ya nchi na kukosa kodi stahiki kwenye mafuta hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanatokea hapa na sisi tupo na wasimamizi wa mambo haya, maafisa masuhuli wapo. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali iweze kurekebisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kuweza kusimamia zaidi ukusanyaji wa mapato ndani ya nchi yetu ili kuweza kufanikiwa zaidi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mchakato wa ajira BOT pia ni moja kati ya mambo ambayo CAG alibainisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, BOT walitangaza ajira kama katika utaratibu wa kawaida, na Watanzania walio wengi waliomba ambao wana sifa za kuomba ajira zile, lakini cha kushangaza ni kwamba sifa ambazo zilitakiwa baadaye katika mchakato, baada ya kuomba Watanzania, katikati ya mchakato walibadilisha sifa huko ndani bila yani kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu na sheria inasema kwamba ajira kwa maana ya Tanzania wanatakiwa kuajiriwa chini ya miaka 45, lakini BOT walikwenda kubadilisha kipengele cha umri kutoka miaka 45 wakasema mwisho miaka 30. Tunajiuliza ni kwa nini kipengele hichi cha umri kisiingizwe kabla ya mchakato wa ajira kuanza? Kwa nini hakikuwemo ndani ya zile sifa ambazo zilibainishwa pale awali? Kwa hiyo kwenye hili tu tunaona kwamba kulikuwa na mkakati maksudi kuweza kuwakosesha baadhi ya Watanzania fursa hizi za ajira na kuweza kuwanufaisha baadhi ya watu ambao inawezekana wanajulikana. Na haya ni malalamiko na changamoto hizi zipo kwa muda mrefu kwamba BOT na taasisi zinazofanana na hizi kwamba watu wanaoajiriwa ni watu tu wenye wakubwa zao ambao wanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya, mapungufu haya ni mapungufu makubwa ambayo yanasababishia serikali yetu doa kubwa, na tunaiomba sana serikali iweze kujirekebisha. Na mwisho Mwenyekiti, naunga mkono mapendekezo yote ambayo yametolewa na wenyeviti wetu hapa kwenye kamati zetu tatu. Na mwisho Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar. Nilimtaja Mheshimiwa Daim Idi Mpakate, Mheshimiwa Haji Amur Haji na Mheshimiwa Condester Michael.